Mchezo umetamatika, Young Africans ameibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Kagera Sugar na kupanda pale kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara akiwa na alama zake 42 akimwacha Simba takriban alama 2 na mchezo mmoja mkononi. Hawa mashabiki wanaimba ndio basi tena kwa sababu wao wamekaa kileleni pale mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Niko hapa na mashabiki wa Simba. Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida.
Uko vizuri?
Niko fresh kabisa.
Bwana, umeliona leo pila gusa achia?
Kiasi chake inabidi tuwapongeze kidogo, wamejitahidi kidogo, ila tunawaambia kwamba pale kileleni wamekaa kwa muda tu. Pale kileleni wamekaa kwa muda tu.
Wanasema Yanga akikaa kileleni ni ngumu sana kumuondoa.
Tunawaambia kabisa kwa leo wamejitahidi kidogo kupata matokeo mazuri, ila tunawaambia pale juu, pale juu, pale juu pana wenyewe. Mwenyewe anacheza kesho. Umeelewa? Mwenyewe mnyama anacheza kesho.
Lakini Tabora yule.
Tabora mtoto mdogo kwa Simba Sports, umeelewa? Kwa Simba Sports unavyozungumza Simba Sports, Simba Sports maana yake ni dudu moja likubwa hivi. Kwa hiyo tunawaambia kwamba Tabora wajiandae kupokea magoli zaidi ya matatu. Umeelewa? Ila Simba Sports kama tuliwapiga chuma tatu.
Huko kwenye uwanja wao.
Hata kama ukiwa uwanja gani Simba ni kubwa.
Ni ngumu sana, wananchi wanakuambia ndio basi tena kumshusha pale kileleni.
Hamna hiyo kwa muda tu. Leo wamejitahidi, wamecheza vizuri. Hiyo kwa muda tu.
Wanakuja hapa, wanakuja wanakupa pole bwana.
Hawa wananipa pole, mimi nimefungwa mimi. Sisi kesho tunaenda kuongoza tena ligi kama kawaida. Umeelewa?
Unataka kuniambia mwananchi leo amekaa kileleni kama status ya WhatsApp?
Kama status ya WhatsApp ile. Yaani ile kwa muda tu. Yaani baada ya hapa kesho hamna chochote kinachoendelea. Wanarudi kule kule walikotoka.
Bwana, wewe unaambiwa leo umekaa kileleni kama status ya WhatsApp.
Ehe.
Kwa sababu mtani wako kesho anacheza, anashinda, anapanda kileleni.
Huyu, unajua huyu hajazoea kukaa pale kileleni. Mwenyewe ndo nimefika. Mwenyewe ndo nimefika. Kwanza kaa jua mblo, mimi nina kiporo kimoja. Naenda kuikamilisha tarehe 8 kiporo changu. Mwezi wa 3 lakini. Sio mwezi huu, mwezi wa 3 na kiporo naenda kukamilisha.
Umesikia mwezi wa 3?
Kamdomo mdomo ndio unawasumbua hawa.
Mwezi wa 3 anayekutana na huyu mwezi wa 3 wewe.
Hawa mdomo ndio unawasumbua siku zote, tunawaambia mpira uchezaji mdomoni. Leo amekutana na marehemu na afadhali, si umeelewa? Sasa ndio vitu lazima matokeo yawe vile, si umeelewa? Marehemu na afadhali lazima vitu viwe vile. Kwa hiyo tunawaambia ni Yanga, marehemu ni Kagera.
Afadhali nani marehemu na?
Sasa Kagera yuko wapi?
Sikia?
Ila huyu si unaona amekula kidogo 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 vichache. Lakini yeye si anavijua. Ngoja ngoja blaza. Huyu kwanza ni bora kuliko yeye. Huyu tumempiga 4. Anajitahidi, anacheza mpira mzuri lakini yeye angalia hamsa.
Bwana, wanasema Kagera ni bora, amefungwa goli 4 kuliko wewe ulifungwa goli 5.
Nafasi ya ngapi? Yuko nafasi ya ngapi kwenye ligi?
Yuko chini.
Yaani ukisema bora unataka tuambie yuko nafasi ya ngapi kwenye ligi? Kwa sababu kwa mujibu wa sheria zetu kwamba timu ambayo imeruhusu magoli machache ni Simba Sports, si umeelewa? Ndio timu ambayo imeruhusu magoli machache. Sasa utasemaje hawa Kagera wazuri? Si umeelewa? Hawa Kagera utasemaje wazuri?
Kwa hiyo ile kauli ya kusema mwananchi akikaa pale juu ni ngumu kumtelemsha kwako
Leo kesho kama kawaida, kesho ni kilio. Yaani Simba Sports kesho kama kawaida, wale Kagera watoto wadogo kwa Simba Sports. Yaani Simba kwa sababu hao ni maveterani. Hawa maveterani hawana lolote.
Tabora wale wanang'ata nyuki wale.
Waliwang'ata hawa sio sisi.
Blaza anachanganyikiwa mpaka anasahau kama kesho anacheza na Tabora, anasema Kagera.
Hawa ndio wanawajua Tabora.
Jamani, Kagera alikuwa anacheza na mimi.
Tabora.
Sasa bwana, umeenjoy ile gusa achia?
Mpira wamejitahidi, wamecheza mzuri kiasi chake. Lakini kwa kidogo sio sana.
Na umeenjoy lakini.
Nitaenjoy kesho.
Mpaka kaloa.
Kidogo, umeelewa?
Mpaka kaloa.
Kidogo.
Umekubali kuloa?
Kidogo tu.
Umeloa.
Sijaloa, si watu wa VIP hatuloagi.
Bwana basi poa bwana.
Bwana safi sana.